Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari kama hii na kumnyanyua katika daraja za juu katika mbingu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Baitul Maqdis, ambapo kwamba leo iko chini ya mikono ya Mayahudi, ambapo kwamba leo inajisiwa na Mzayuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa pale. Mi'raji haikuanza Makka, Mi'raji imeanza Aqsa. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia al-Aqsa bawabatu samawat, Aqsa ndio mlango wa kwenda mbinguni. Aqsa ile ambayo kwamba ndio kibla chetu cha kwanza, Aqsa ile ambayo kwamba ndio haram ya tatu, Aqsa ile ambayo kwamba ina cheo kikubwa katika sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallama mara nyingi hataji haram mbili isipokuwa ataitaja na al-Aqsa. Salatun fil masjid al-haram, sijui salatun fi masjid wa salatun fil masjid al-Aqsa. Leo Aqsa hii ambayo kwamba ni masra Rasulillah sallallahu alayhi wasallama inanajisiwa. Asra hii watu wako katika plan ya kuibomoa kutokamana na khurafati zao. Wanakusanya sijui ng'ombe wekundu, sijui wasiokuwa na nyele hata moja. Imeandikwa hivyo katika vitabu vyao. Atakapopata ng'ombe watano wekundu wasiokuwa hata na nyele moja ya rangi nyingine, basi ni wawachinje, itakuwa wakati wa kubomoa Masjid al-Aqsa umefika na kujenga al-Haikalul Yahudi, nyumba yao ya Kiyahudi ya kiibada. Yani hivi hizi plans zilikuwa karibuni zitabikishwe. Na Aqsa si haki ya Wafalastini, haki yetu wote. Lakini ulimwengu wa Kiislamu uko kimya. Wallahi yasikitisha, atoke South Africa ndo aende akapeleke kesi koti kuu, na dola za Kiislamu ziko kimya katika kadhia kama hii. Wallahi yasikitisha sana. Masra Rasulillah sallallahu alayhi wasallama leo imetekwa. Masra Rasulillah sallallahu alayhi wasallama leo inanajisiwa, leo inakosewa, watu wake wanadhulumiwa. Nini mimi na wewe tumekifanya kwa ajili yao? Ala lakali dua tunawakumbuka katika kila sajida, kunut katika kila sala, ama ala lakali hata kama ni sala moja ama mbili ama tatu kwa siku. Sehemu kama ile ambayo kwamba manabii wote walikusanyika pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehemu yenye manzila. Maulama wasema haikuwa ni ula alqiblataini, kibla cha kwanza, isipokuwa ni sisi nyoyo zetu zipate kuelekea kule. Ikiwa kwa swala sasa tunaelekea al-Masjidul Haram ama tunaelekea Kaaba, lakini nyoyo zafaa kufungamana vile vile na kule, zielekee kule. Kibla ni sehemu ambayo kwamba unaelekea mtu, ili tusipate kuisahau, lakini tumeghafilika nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikomboe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na utukufu wa mwezi kama huu na utukufu wa safari kama hii ambayo kwamba mi'raji yake imeanza katika sehemu kama ile, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni sababu ya kupatikana fathi ya karibu, ajalie patikane sababu ya kutoka Aqsa katika mikono ya Mazayuni. Asitufishe ya Rabbi isipokuwa baada ya kuswali katika al-Masjid al-Aqsa. Asitoe roho zetu isipokuwa baada ya kusujudu katika sehemu kama ile tukufu na kuzuru, kuiona sehemu ambayo kwamba amekusanyika mitume 124,000. Hebu jiulize kuna anfas kiasi gani pale. Sehemu ambayo kwamba kumekusanyika mitume wote, pumzi pale athari yake haiondoki. Anfas za mitume zipo pale. Ufikiri utakuwa na shuur gani, hisia gani utakapoizuru sehemu kama ile? Mwenyezi Mungu aturuzuku mimi nawe kuizuru, aturuzuku kuswali katika sehemu kama ile kabla ya kufariki. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.